Ikawa sababu ya kuvunjika ule ukuta wote na maji yote yakaanza kuwa mafuriko, yakawasomba watu wote waliokuwa katika vijiji vile na nyumba zao na mimea yao na kila kitu chao, ikawa kama tsunami vile. Fa arsalna alaihim saila alarim, tukawapelekea mafuriko tena yaliyokuwa yamepitiliza. Saila alarim. Je, mabustani yao waliokuwa nayo? Fabadalnahum bijanna wabadalnahum bijannatayhim jannatain, yale mabustani mawili waliokuwa nao ya matunda, mapera, maembe, mimea, marumani, kila aina ya matunda mazuri, tukayabadilisha tukaleta mabustani mengine mawili. Badalnahum bijannatayhim jannataini dhawatai ukulin khamt, matunda yake chungu, yale yalikuwa tamu, tazij tari, matunda hayana tamu, chungu alafu makali kama vile vitoria. Huku sio mnajua matunda hayo nini mwitu sijui anahitaji yale vitu hivi havina hata ladha. Hivyo ndivyo wakabadilishwa. Wa athlin, na miti, kuna miti inaitwa mivinje, miti manake hayana matunda yoyote. Yaani Mwenyezi Mungu kawaondoshea ile miti ya faida ya matunda, kawaletea miti tu hayana faida na matunda kama yapo chungu, kali, ugwadu ugwadu, hayana faida kwa watu. Wa shay'in min sidrin qalil, na mengine ya mikunazi, lakini kunazi nyingine zenyewe ndogo na pia sio salihan lil akl, zipo lakini hazina faida kwao. Kwa nini ya Rabbi umewafanyia haya yote? Asema dhalika jazainahum bima kafaru, hayo tumewapa kwa sababu ya kukufuru neema zetu. Wa hal nujazi illa alkafur, na mwendo wake Mwenyezi Mungu kwa hayo ni kwa kila atakayekuja kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, sikiliza sasa, kituko kinakuja. Walipokuwa katika neema hizo wanagaragara, yataqallabuna min ni'matin au ala ni'matin min akhar au ila akhar, ile safari zao zile walizokuwa ni fupi kweli kweli, eti wanamwambia Mungu Bwana, faqalu rabbana ba'id baina asfarina, sisi hatutaki hii safari fupi fupi, tunataka mwendo mrefu. Angalia, Allahu akbar, Allahu akbar. Binadamu, kuna msemo mmoja unasema kathratul masas tuballidu aluqul au tuballidu alihsas. Kathratul masas tudimu alihsas, kukamata kamata sana au kufanya fanya mambo kwa wingi kunapoteza hisia, kunamtoa mtu akili. Hata katika mambo machafu, wewe anza kufanya kitu kidogo kidogo tu, mwisho utakuwa, wanasema utakuwa membre, utakuwa memba katika lile. Ama sigareti kidogo tu, mwisho utakuwa chain smoker. Kukamata kamata wanawake, kucheza cheza nao, kufanya fanya nao utani, mwisho utakuwa unampata unampiga busu mbele ya watu na uoni kitu chochote. Yani ile kila siku kwa kitu kidogo kidogo inakwenda mpaka unapoteza hisia kabisa na akili zinapotea. Unaona watu zamani ulikuwa hawezi kufanya hivi, sasa hivi analewa mbele za watu na anawaonyesha watu, tizameni. Zamani alikuwa hata kusikia ulevi hataki, kwa sababu yeye kathratul masas au kathratul misas. Na vile vile kitu ukiwa nacho muda mrefu pia unaona unakichoka. Mimi nampenda kweli kweli mwanamke yule, nikimpata Mungu sitaki mtu yoyote mwingine. Hatimaye unaoa, unamuoa yule uliokuwa ukimpenda, tena unawaambia wazazi wako, mimi kama hamjaniozesha yule msinitambue na nitapotea. Mpaka wazazi wanasema basi mwana, basi tutakuozesha, na kweli unakufa kwa ajili yake. Baada ya miezi 6, mimi nilikuwa na akili kweli nilivyowaambia wazee wangu yale, kwa sababu tala alahdu bik, umekuwa umekaa naye sana, unamwona tena hafai, unampiga talaka tena 10. Akikwambia mbona nyingi mume wangu, 2 kampe babako, 2 kampe mamako, 2 kampe jirani yako. Sasa we si ndio yule ulisema kama hujaozeshwa utapotea? Akili sasa zimerudi. Ndio maana unatakiwa uwe na subra.
Uwe na subra. Kuna rafiki yangu mmoja ameniambia ameoa mke wake sasa hivi ni miaka 45. Unadhani hawa hawakosani? Unadhani vile alivyokuwa akimuona mwanzo ndivyo anavyomuona sasa hivi? Inatakiwa uwe na subra, ujue kwamba hii ndio dunia. Hata ukitaka mwingine mpya mzuri kuliko yule, itafika wakati utamuona kama yule mwingine, na hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna subra inayotakiwa, alafu usijiapize. Hawa watu walijiapiza. Wa idh qala Musa liqawmihi, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Walivyokuwa na njaa, Allah akawateremshia chakula kinaitwa almannu wassalwa, kizuri kitamu, ndege wazuri. We unakwenda unachukua tu unakula, kila kitu tayari kutoka kwa Allah. Wakasema tumechoka na hizo manna na salwa, tunataka vitango, tunataka miogo. Mimma tumbitu al-ardh min baqliha, mabakali haya, figili, wafumiha fumu, wa adasia maadesi, wa basalia vitunguu, ndo tunataka sisi, hatutaki manna wa salwa. Ndo binadamu. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ndio hawa safari zao nyepesi, wanasema rabbana ba'id baina asfarina, hatutaki tena kuwa fupi, tunataka safari refu, twende masafa marefu, ndo tunayotaka sisi. Allah anasema wadhalamu anfusahum, wakajidhulumu wenyewe, kwa sababu hii inaitwa al-i'tidau ala dua. Huruhusiwi Muislamu kuomba dua mbaya, unafanya uadui katika dua, omba dua nzuri. Allah anasema faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Sisi tukawapiga kiboko, tukawachana chana, tukawafanya ni stories, watu wanakaa wanahadithiana juu ya neema walizokuwa nazo, alafu imebadilika imekuwa nakama, ni stories kweli. Na mpaka sasa tumekaa sisi tunahadithia watu hao jinsi walivyokuwa hawana shukrani, na neema inabadilika inakuwa nakama. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin. Na yote Ibilisi huyo anakuchochea chochea, anakuharibia, na neema alizokupa Allah anazidogosha. Ndio nini? Mungu kakupa nini? Hajakupa chochote. Hii ni bidii yako bwana, hii akili yako. Hapa hakuna Mungu, ni wewe, masomo yako ni wewe anakufanya unakosana na muumba wako subhanahu wa ta'ala, unakuja unakuwa duni kabisa. Ndugu yangu, hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa amepewa neema. Ima ni neema ya siha, ilinde; neema ya ilmu, ichunge; neema ya mali, kaa nayo vizuri, itumie kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema idha a'taka Allahu ma turidu fa'atihi ma yuridu, Mungu akikupa kile unachotaka na wewe mpe kile anachotaka. Allah anataka hii mali aliyokupa itumie katika njia moja, mbili, tatu. Elimu aliyokupa iwafae wengine, nguvu alizokupa ziwe ni ibra kwa wengine, zifanye kazi. Kila mmoja katika sisi hapa ana za kwake, neema alizopewa tuzitumie vizuri, tupate faida fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Allahumma astur awratina wa amir rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana wa fukka asrana wa ballighna ma yurdika a'malana wakhtim lana bil baqiyati as-salihati a'marana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.